Naam, mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi chako cha Manyunyu ya Baraka tunapoendelea kumalizia malizia wiki leo ikiwa ni Ijumaa. Najua wengi mko na shughuli za hapa na pale za kujiandaa ili kuweza kukaribisha wikendi, kwa sababu wikendi iko karibu na niyo kesho. Basi kabla utoke uelekee mahali pako pa kazi, kaa kitako kidogo ili kwamba tukaweze kuletea ile neno la Mungu ambalo ni neno litakupatia matumaini na litakutia moyo wakati unapotoka ili kuelekea kwenye shughuli zako za kila asubuhi ama za kila mchana. Basi kabla sijamkaribisha mtumishi wa Mungu Shem Reverend kutoka mjini Nairobi, basi na tupate hichi kibao.
Sande mtazamaji, kwa nafasi hili tumepewa na Mungu tuweze kuwa na neno lake kwa pamoja. Nafurahia sana kupata hicho kibali na zaidi ya yote kuwa nawe mtazamaji kwa ajili ya kunena kwa pamoja ili neno lake Mwenyezi Mungu. Na ningekuomba mtazamaji tuweze kuomba kwa pamoja kwa ajili ya neno lake Mwenyezi Mungu. Mungu uishiaye milele, Baba wa mwana wako Yesu Kristo aliyeokoa nafsi zetu, umekuwa mwaminifu kwetu, umekuwa wa mibaraka kwetu, na hayo yote ndiyo yamefanya hata tuwe mahala hapa kwa ajili ya kunena neno lako. Bariki mtazamaji, nibariki mimi tuendapo kulisema hili neno lako kwa pamoja. Wacha neema yako iwe juu yetu zote, mimi na mtazamaji, na zaidi ya yote umimine mibaraka yote yako kwetu, na ni kwa Yesu Kristo tumeomba, amen. Basi mtazamaji, siku ya leo ningependa tuongee juu ya kuwa na amani, na pia tuangalie kwa nini tunakosa amani. Kuwa na amani na kwa nini tukose amani. Mtazamaji, hayo ndiyo mambo ningependa siku ya leo tuweze kuyaangalia, na ningependa tuweze kusoma neno lake Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Petro wa pili kifungu ni cha 3 na mstari wa 14. Kwa hiyo wapenzi, kwa kuwa mnatazamia mambo hayo, fanyeni bidii ili muonekane katika amani, kuwa hamna mawaa wala aibu mbele yake. Mtazamaji, nimesema siku ya leo ningependa tuongelelee kuwa na amani, na pia tuangalie kwa nini tunakosa amani. Na amani ni kule kuwa na utulivu. Na ningependa tuangalie amani kwa njia mbili. Kuna amani ya mtu binafsi ndani yake, na kuna amani mtu anapata kutoka nje, either juu ya environment ama juu ya wale watu wanaishi na wao karibu.
Lakini siku ya leo ningependa tuangalie na tuongelelee amani ya mtu binafsi, amani ya mtu ndani yake. Amani ya mtu ndani yake. Maana nimesema kuna amani ya mtu binafsi na kuna amani anapata kutoka nje ama anakosa kutoka nje. Na kuna amani mtu mwenyewe anajipatia ama mtu mwenyewe anajikosesha peke yake. Na leo ningependa tuongelelee amani ya mtu binafsi, amani ya mtu ndani yake. Na kwa nini mara kwa mara tunakosa hii amani? Nikasema mtazamaji, amani ni kuwa na utulivu wa aina yeyote. Amani ni kuwa una wasiwasi. Amani ni kuwa umeridhika. Amani ni kuwa una uoga. Na ndio nikasema kuna amani ya mtu mwenyewe ndani yake, na kuna amani aidha tunakosa juu ya wale wanaishi karibu nasi ama tunakosa juu ya environment we are living in. Na nikasema mtazamaji, ningependa tuongelelee amani ya mtu binafsi, amani ya mtu ya kindani. Na pia tujue kwa nini mtu anakosa amani ya kindani. Kwa nini mtu anakosa amani yake peke yake? Na ujue mtazamaji, kila mwanadamu ameumbika akipenda amani. Na hiyo inaonekana kwa sababu hakuna mtu anapenda kukosewa na mwingine akose amani. Na hata hakuna mtu yeyote anapenda kujikosea. Maana kila mtu anapenda amani. Utaki kukosewa, ukose amani. Utaki hata kujikosea, ukose amani. Na hivyo basi kila mtu ameumbika na kutamani na kutaka amani. Na ni kusema kwa lugha ingine, we are all peacemakers. Sisi ni watu wa kutaka amani, ila tu mambo yanayokuja ndiyo yanafanya tuondoke katika amani. Mambo yanayokuja kwa mwenendo wa kimaisha ndiyo yanatoa amani ndani yetu. Lakini kila mmoja, mtazamaji, anapenda amani. Petro ameambia watu, tunapojitahidi kungoja mwana wake Mungu haje mara ya pili na kuchukua kanisa, basi na tuzidi kutafuta maisha yanao amani. Tunapong'ang'ania mambo mengine na kungojea ufalme wake Mwenyezi Mungu, kama watu na tuzidi kutafuta amani. Na mimi nikasema siku ya leo ningependa kuongelelea amani ya mtu mwenyewe, amani ya mtu binafsi, amani ya mtu ya kindani. Na nikasema amani ni kule kuwa na utulivu, kuwa hauna wasiwasi wowote, hauna uoga wowote.
Utakuwa na utulivu na utasema uko na amani. Basi mtazamaji, kuna mambo yanafanya sisi kama wanadamu tukose amani. Na jambo la kwanza linafanya watu kukosa amani ya kindani ni mtu kuishi maisha ya kiwango cha wale wengine. Mtu kuishi maisha yasiyo ya kiwango chake. Ukiishi maisha ya kiwango sio chako, bila shaka mtazamaji, hautakuwa na amani. Maana utakuwa kila wakati unajisukuma, na wakati unajisukuma kufanya yale sio ya kiwango chako ama ya mapato yako, utajikosesha amani. Hivyo basi, kama wahitaji imani yako binafsi, kwanza, jambo la kwanza, ishi maisha ya kiwango chako. Ishi maisha ya pato lako. Ishi maisha yale unayaweza. Utakuwa na amani ndani yako mwenyewe. Jambo la pili, kama wahitaji kuwa na amani ndani yako kama mtu, kama as an individual, kama wahitaji kuwa na unatafuta kuwa na amani ndani yako, jambo la pili, jiamini. Ondoa uoga ndani yako, ile inaitwa na wazungu low esteem. Usione kama uwezi mambo. Jiamini, unaweza, na bila shaka utakuwa na amani ndani yako. Nyakati nyingi kwa kutojiamini na kuona hatuwezi, tunakosa amani. We are always disturbed. Lakini unapojiamini na kuona unaweza yote yaliyo mbele yako, utakuwa na amani ndani yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Jiamini mtazamaji, unaweza yale yaliyo mbele yako, na bila shaka utakuwa na amani ndani yako. Jambo la tatu, ili uwe na amani ya kibinafsi, kubali matokeo ya hali ya maisha. Kubali matokeo ya hali ya maisha, na bila shaka moyo wako utakuwa umetulia. Kama wewe ni mjane, kwanza kubali wewe ni mjane, kubali matokeo ya hali ya maisha, na utakuwa na amani ndani yako. Kama wewe umekosa mtoto, kubali matokeo ya hali ya maisha, na ndani yako kutakuwa na amani. Kubali matokeo ya hali ya maisha. Kama wahitaji amani yako binafsi, kubali matokeo yale ni ya maisha. Hata kama wewe huenda umekosa hata mume, kubali ile hali, na ndani yako kutakuwa na amani. Umekosa kweli mwana na sio kupenda kwako, Kumbali matokeo yale ya hali ya maisha, utakuwa na amani ndani yako. Umekosa kazi, kwanza kumbali hali ile na ili uwe na amani ndani yako. Usibishane na hali ya kiungu, usibishane na hali ya mazingira. Kumbali matokeo ya hali ya maisha, utakuwa na amani ndani yako. Jambo la nne linalofanya sisi kama wanadamu tukose amani ndani yetu kama wanadamu ni kushughulika na maisha ya wengine. Kama unahitaji amani, wewe binafsi na mimi binafsi, niondoe mambo ya kushughulika na maisha ya wengine na nifuatilie na nizingatie maisha yangu mwenyewe, nitakuwa na amani. Hii mambo ya kushughulika na kufuatilia watu, huyu anafanya, huyu anafanya, hapana, utajikosesha amani. Tafuta maisha yako na ufuatilie maisha yako na utakuwa na amani. Shughuli za wengine sio zako. Hii kushinda ukifuatilia mambo ya wengine, unafuata ya nini? Unajikosesha amani. Shughulika na maisha yako, shughulika na yale yanakuhusu na utakuwa na amani. Jambo la tano na la mwisho, kumbali kama unataka amani yako mwenyewe, kumbali kila wakati Mungu akuongoze. Mungu anapoongoza mtu, anatuliza moyo wake, anampea amani ya kipekee. Tuachie mambo yote Mungu atuongoze, na tunapoachia Mungu atuongoze mambo yote, bila shaka wewe mtazamaji na mimi tutakuwa na amani ndani ya mioyo yetu. Tuache Mungu atuongoze, tutakuwa na amani. Mtazamaji, usikose amani kwa kutokubali matokeo ya hali ya maisha. Usikose amani kwa sababu jiamini. Jiamini na uamini ya kwamba unaweza mambo yaliyo mbele yako. Ukikosa kuamini na kuona unaweza, utakosa amani, utakuwa na uoga fulani, na huo uoga ndio kukosa amani. Amini unaweza. Ishi maisha ya kiwango chako. Usijiweke kiwango cha wengine. Ishi kulingana na pato lako na utakuwa na amani. Kama una uwezo wa kununua nguo ya 50, wewe tulia pale na ununue lile nguo na ulipende. Wacha kung'ang'ana upate ya 3,000, maana utakuwa na amani unapong'ang'ana kupata ya 3,000. Jitafutie amani kupitia kwa kuishi kiwango cha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Jitafutie amani kwa kujiamini unaweza. Jitafutie amani kwa kukumbali matokeo ya hali ya maisha yale yote unapitia. Nimesema tu, hata kama umejipata una mwana, una mtoto, kumbali yale na utakuwa na amani. Umeachwa na mpenzi wako, umeachwa na jamaa wako, kumbali hayuko tena, na ili uwe na amani katika moyo wako. Umekosa hiki na kile katika maisha yako, kumbali hakiko, na ili moyo wako uweze kutulia na uwe na amani. Petro anaambia watu, Na ametuambia na ametuangiza tunapongoja ufalme wake Mwenyezi Mungu, tuendelee na kutafuta amani ndani yetu kila wakati, tutafute amani. Na kweli tumejifunza mambo kadha wa kadha yanafanya tukose amani. Wewe mtazamaji, ishi maisha ya kiwango chako, utakuwa na amani. Amini unaweza yaliyo mbele yako, utakuwa na shida yoyote, utakuwa umetulia, utakuwa na amani. Kumbali hali yeyote ya maisha ile uwezani nayo na ni ya kiungu na imetoka kwa njia uwezani nayo, wachia Mungu na uikumbali, utakuwa na amani kwa moyo wako. Usishughulike na mambo ya wale wengine, shughulika na yale yanakuhusu, utakuwa na amani. Mwisho, kumbali Mungu akuongoze, maana Mungu mwenyewe ni amani ya kutosha. Bwana akubariki mtazamaji, na abariki hata neno lake. Na tuombe. Mwenyezi Mungu, Mungu wetu na Baba yetu, bila shaka umetufunza jinsi ya kutafuta amani, na tumetambua ya kwamba kila mmoja anapenda kuwa na amani. Basi tunakuomba yale yanatokezea katika maisha yetu tukose amani, Bwana utuondolee. Zaidi ya yote yale tumejifunza tuweze kuyafuata, na ili tuwe na amani katika mioyo yetu. Tumejua tunajikosesha amani kwa kupenda kushughulika kwa ajili ya maisha ya wengine. Tumejua tunajikosesha amani kwa kuishi maisha sio ya kiwango chetu. Tumejua ya kwamba tunajikosesha amani kwa kutojiamini kama tunaweza. Tumejua ya kwamba tunajikosesha amani kwa kutokubali matokeo ya hali ya maisha yale tunayoyapitia. Basi Bwana, maana tumejifunza siku na asubuhi ya leo, tuwezeshe Mwenyezi Mungu kuyafuata, na zaidi ya yote kungoja Roho wako Mtakatifu atuongoze, na ili tuwe na amani ya kutoka kwako na ya kweli. Tuliza yale huenda yanatusumbua. Na Bwana, tunakuomba asubuhi ya leo tukawe na amani tuendapo hata kuingia na kutoka. Tuwe na amani hata kwa mboma zetu, tuwe na amani hata kwa kazi zetu, tuwe na amani mahali popote. Tuwezeshe, maana wewe ni Mungu wetu, na hii amani inatoka kwako, uimimine pia kwetu. Tunapongoja ufalme wako Bwana, umetuangiza tungoje kwa amani na tuwe na amani. Hivyo basi tunakuomba hii amani tukaweze kulipokea, na ni kwa Yesu Kristo tumeomba, amen. Basi mtazamaji, Bwana akubariki. Neema yake Mwenyezi Mungu iwe nawe mtazamaji, na zaidi ya yote aweze kukubariki na kutakia mchana mwema, na mibaraka yake Mwenyezi Mungu iweze kukufuata. Amina.
Wow, hakika mpenzi mtazamaji, tumeweza kubarikiwa na mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu, Bwana akubariki, Bwana akuneemishe, Bwana akutie neema, na ili kwamba mtazamaji wetu, kama vile tumeweza kulipokea ili neno kutoka kwenye waraka wa Petro wa pili, mlango ni ule wa 3 mstari wa 14, kuwa na amani. Na ameweza kutujifunza sana kuhusu kuwa na amani ndani ya nafsi zetu sisi wenyewe, na ni jambo la muhimu sana mpenzi mtazamaji, wewe mwenyewe kuwa na amani, na ukiwa na amani utakuwa mtulivu Akili yako itakuwa tulivu, na hakika ni mapenzi yangu kwamba utazidi kuwa na amani, na hakika uweze kutafuta amani hata kwa watu wale wengine. Na tumeweza kuona ukiwa na amani utaridhika na utakuwa na uoga. Hakika amani ni jambo la muhimu sana, na kila mwanadamu ama kila binadamu anahitaji kuwa na amani, hata kuwa na amani na wale wengine. Na hivyo basi ni vizuri kuweza kujitia nguvu ili kwamba ukaweze kuwa na amani na kila mtu, na ukaweze kujua ya kwamba Mungu anakupenda na Mungu atakupatia ile amani ambayo inatosha, kwa sababu mwanadamu anaweza kukosa kukupea amani, mwanadamu anaweza kukosesha amani, lakini Mungu wetu ni wa kutupatia amani, na kwa sababu Mungu wetu anatupenda, hakika mpenzi mtazamaji, tuweze kuwa na ile amani ambayo inahitajika katika nafsi zetu sisi wenyewe. Basi hadi hapo kesho tutakapokutana tena katika runinga yako ipendayo ya Undugu, basi ni mimi wako mtumishi wa Mungu Stefano Muli Kivuva, na tutazidi kubarikiwa na neno. Na kabla sitoke hapa ndani ya studio, basi nitakuacha na hichi kibao, na Mungu azidi kubariki, na tutakapokutana tena, Bwana akubariki na Bwana akuongoze na Bwana atie amani ndani ya maisha yako. Bwana akubariki, Bwana akuongoze. Shalom, shalom.